Swala la Sallam kwenda Konde Gang sio kwamba labda linaweza likawa kubwa kwamba akaifanya ikawa kubwa kama ambavyo alipotoka Wasafi. Kummeneji Sallam kama swala la kumlipa anaweza akajitutumua kwa namna yake. Kwa hiyo anaweza kwenye kuanza ndo adui wa Harmonize mpaka Harmonize anatoka Wasafi.
Salama wakaweza.
Kwa hiyo Harmonize asije akachezewa mind game. Kwa hiyo akae kwa kutulia sana, yani asije akamwona Sallam ni mtu mwema.
Tetesi zinasemekana anaenda kusajiliwa na Konde Gang, nikimaanisha Harmonize anamchukua. Unavyomuona Sallam SK anaweza kuifikisha Konde Gang ikawa kama Wasafi.
Swala la Sallam kwenda Konde Gang sio kwamba labda linaweza likawa kubwa kwamba akaifanya ikawa kubwa kama ambavyo alipotoka Wasafi. Tofauti na mtu ambavyo unavyofikiria. Ya akienda kule anatakiwa apate ushirikiano ili waweze kufanya kazi, ndio inaweza ikawa kubwa. Lakini kama anaweza akaenda, lakini kama atopewa ushirikiano, mwisho siku atakuwa meneja tu kama meneja wengine tu ambaye yupo, yani hawezi kufanya jambo likawa kubwa kwa sababu asikilizwi. Kwa sababu meneja anapoenda sehemu anatakiwa usikilizwe. Meneja anatakiwa yani ndio uwe mtu wa mwisho kwa msanii, kwamba msanii anapofanya kitu meneja ndio anakuwa mtu wa mwisho kwamba bwana hiki kitu kiende, hiki kitu kisiende, kitu tufanye, kipi tusifanye. Kwa hiyo kama unaenda sehemu lakini bado mambo hayo hautopewa fursa ya kuwa na nguvu ya kutoa maamuzi kama hayo, hawezi, bado mafanikio yanaweza kawa bado yasiwepo vile vile.
Ukiangalia Wasafi na Konde Gang, Wasafi ana vitega vingi vya uchumi, lakini Konde Gang anategemea mziki peke yake. Unavyoona Salama anaweza kulipwa na Harmonize.
Swala la malipo ni makubaliano. Swala la malipo ni makubaliano, kwa hiyo hatuwezi kujua analipwa shilingi kiasi gani. Kwa hiyo kama yeye ameamua kwenda Konde Gang na amekubali kwenda Konde Gang, ina maana ameona kuna manufaa kwa namna moja ama nyingine. So inaweza ikawa tofauti na alipotoka ama inaweza kawa anazidi alipotoka. Kwa hiyo mwisho wa siku swala la mkataba meneji Sallam kama swala la kumlipa anaweza akajitutumua kwa namna yake.
Kwani hili swala ni swala la
Kwa hiyo anaweza kwenye kuanza wanaweza wakaweza sasa, kwa sababu unaweza ukaenda sehemu kwa makubaliano ya mwanzo mkafanya vizuri, lakini mwisho wa siku ikaonekana au utakuja kuona pesa nyingi, utakuja kuona hivi we Sallam utakuja kuona pesa ndogo.
kielelezo sasa,
Kwa hiyo in short, kwa mwanzo wanaweza kaanza vizuri na wakaendelea kama walivyokubaliana, lakini mbele sasa baada ya miezi kadhaa sasa ndo hapo inaweza kaja changamoto kwamba Harmonize anaweza kahisi kitu ambacho alitarajia Sallam atamletea kisiwe hivyo. Kwa hiyo hapo sasa ndo Harmonize ataweza kaona kama pesa ni nyingi, anapoteza pesa, ndo mwisho wa siku ataweza kaondoka tena Sallam. Kwa hiyo kwa sasa hivi inaweza ikaonekana pesa anayopokea Sallam, Harmonize anaweza kaona bana, nakupa hata pesa yoyote unayotaka, ili mradi mimi nipate connection za kimataifa, ili mradi nipate mtu ambaye ana fan base kubwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa hivi Harmonize anaweza akafanya chochote, lakini baadaye sasa return yake sasa kwamba kuonekana kwamba kitu ambacho alichokusudia kisipotimia, hapo sasa ndo kunaweza kawa pana shida sasa kuendelea kulipana, kwa sababu unachotarajia hakijakuwa hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi vyovyote ambavyo wanaweza kufanya, wanaweza kaonekana wako sahihi. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi watazamaji tunaendelea kuangalia kwamba nini ambacho kinachoendelea baada ya miezi kadhaa ambayo ya mikataba yao.
Harmonize anaenda kufanya tamasha kubwa tarehe 25 hapo, na inasemekana katika ile michango ambayo anaokusanya kuweka tu saini yake Salama ndo zile hela ambazo zinazotafutwa. Ndo maana tuna complain sana kuhusu Salama ataweza kukaa kwa miaka mingi pale Konde Gang kama alivyokaa Wasafi. Wewe unalichukuliaje ili hapa swala kwa Konde Gang kufanya ili?
Harmonize na Sallam, issue hii ya Harmonize kwa Sallam kwenda kwa Harmonize, Harmonize asiichukulie labda issue ya kawaida, kwa sababu Harmonize ukifuatilia ndo adui wa Harmonize mpaka Harmonize anatoka Wasafi.
Salamba.
Kwa hiyo Harmonize asije akachezewa mind game. Kwa hiyo akae kwa kutulia sana, yani asije akamwona Sallam ni mtu mwema kwa 100%. Kwa hiyo kwa sababu ukija kuangalia Harmonize anaondoka Wasafi, alishafanya interview akahojiwa, akasema chanzo kikubwa cha yeye kutoka Wasafi ni Sallam. Yaani kwamba Sallam na Harmonize ndio hawajawahi kuiva, yani tangia anatoka Harmonize anaenda kushuti video South ya Ayola, Sallam walikuwa ndo anaondoka naye, lakini Sallam aliondoka naye kwa kinyongo, kwa shinikizo la Diamond. Lakini Sallam hakukubaliana kabisa na kipaji cha